Na ni mzuri, mimi nimesema Rais wetu William Ruto rafiki yangu alifanya mzuri sana kuleta hii vita na mimi na watu ya mlima, kwa sababu tumemjua. Hapo beleni hatukuwa tunamjua vizuri, sasa tumemjua, sasa tumemuelewa. Sasa rais, tumekujua, tumekuelewa. Sasa tutazungumza na wewe vile uko sasa, tukiwa tumekusoma, tumekuelewa, wewe ni mtu wa aina gani. Sasa mazungumzo yetu itakuwa ni ya maana, kwa sababu tuliongea na wewe bila kukuelewa vizuri. Ulikuwa na Biblia nini nini, tukakuchukua vile. Sasa tumejua wewe ni na. Sasa tukija kwa mazungumzo itakuwa ni mazungumzo ya heshima, kwa sababu tumekuelewa wewe ni nani. Na ni mzuri umetoa hii vita mapema, kwa sababu kama ungetoa baada ya second term ungetusumbua, si ndio? Umejitokeza mapema tukajua wewe ni mtu ya rangi gani. Turamenya ni kanyoni muthemba ki. Riu tungitua kwaranĩria nĩ tũkwarania na itĩ tondũ nĩ tũkũĩ na nĩ tũrakuona na mũthiĩre na mũkinyũke. Mere atĩrĩrĩ, ona wainaga rĩ, Mũgĩkũyũ akiuga atĩrĩrĩ, mũkungi rĩ, mũkungi rĩ, ngwĩre atĩrĩ mũthuri ũyũ, andũ aya aitũ wamona makirĩte ũmerorere o ũguo, ndũmoĩ wega, makuonirie wendo matakũĩ wega. Rĩu we ũmenye ũrĩa ũgũikarania nao na ũrĩa ũrĩaragia nao. No andũ aitũ mathũire maũndũ merĩ, gũkunyanĩrwo na kũhenio. Maũndũ maigana? Ndio mambo watu ya mlima, mambo mawili hatupendi: usaliti na uongo. Mambo ngapi? So mimi niseme Januari hii, baada ya hii mazungumzo tutatoa mwelekeo. Never again, never again shall we find ourselves in the hole we are in. Gũtirĩ hĩndĩ tũgekora irima rĩrĩa tũrĩ. Nĩ tũkwaranĩria, nĩ tũkuma irima, na irima rĩu tũtigacoka rĩngĩ yũraga ĩkaga atĩa? Twahenirio nĩ mwanake mũthaka tũthiĩ ũhiki, agĩtwĩra tũhaice ngari yake nĩ agũtũkua, tũtakinyĩte akiuma tumĩre rũĩ. Gũtirĩ hĩndĩ rĩngĩ tũgacokia kara harĩa gekire atĩa? Kaĩ inyuĩ nĩ mũgacokia? Eh? Nyinyi viongozi senator, msijali hata mkifukuzwa kwa viti. Mimi kama ningekuwa nyinyi, ile tu ningeogopa Methu senator ni kufukuzwa na watu ya Nyandarua. Hawa tu peke yako uogope watu ya Nyandarua na Mungu. Hawa wakikufukuza umeisha. Sasa hii kiti ya chama ni nini? Karungo, Nyutu, hata mkifukuzwa. But what is worrisome is that the same thing the president is doing is what he was crying about during the last term of Uhuru Kenyatta. Vile tu anafukuza watu ndio walikuwa wanafukuzwa. Ile tu maneno alikuwa analia ndio anafanya. Hakuna haja. Sasa hata ukifukuza hii viongozi hawa na hii wananchi utafanyia nini? Huwezi impeach hii wananchi. Huwezi watoa kwa viti, hata hawana viti, hawana hata chakula. Hii watu ya kanisa huwezi impeach hawa, huwezi abduct hawa. What will you do with the people? Unaweza fukuza kiongozi kwa kiti, lakini unaweza kumtoa kwa roho za watu. Andũ aya toto magĩtua nĩ gũthiĩ ta ngoro ciao irutwo. Ũgwĩka atĩa na andũ aya? So let people not be worried. Hii maneno ilikuwa hebu juzi. Hiyo iko ground, iko namna hiyo. Hii ya Murang'a jana iko namna hiyo. Si iko namna hiyo? That is the ground. And I told them, I told the president, usiguze hii mlima. Utapata shida kwa hii mlima. I told him. Nikamwambia hii watu mimi nawajua. Mimi ni mzee. I'm 59, naelewa hii watu ya mlima vizuri. Hao vijana wanatembea na hao hawajui hii mlima, walimezaliwa juzi, wengine ni watoto ya Cerelac.
Hii mlima inakuanga namna hiyo. Ukiipatia heshima inakuheshimu. Ukiwatunza vizuri wanakutunza vizuri. Ukiwaonesha madharau wanakuonesha nini? And that is the mountain for you. And they don't shout a lot. They wait until the day unakuja kwa hao. Hao watu ya mlima hawezi kwenda kutafuta wewe Nairobi, wanakugojea mpaka ufi ama utuma, wanakuambia what their hearts are feeling. Hao watu ya mlima tulipatia president 87% of our vote, tukampatia 47% of his government. So saa ile tunaona watu wetu wanafutwa kazi, wanabomolewa kama wanyama, tunasikia vibaya sana. Mimi nilishtakiwa pale kwa Senate, nimekataa ubomoaji wa manyumba ya watu maskini, kwa sababu mimi na rais tulikuwa tumesikizana, tukipata serikali hatutabomolea watu. Sasa rais ameniambia mimi Rigathi Gachagua niende nikasimamie maskini wabomolewe. Mimi nikamuuliza rais, unanijua vizuri, mimi nikasimamie watu wabomolewe? And let me tell you, mimi nilisema afadhali niende nyumbani kuliko kwenda kubomolea watu maskini. In fact, I have more peace of mind than those in government. I have more peace. Si mimi nimekuja hapa nimekubalika. That is the joy of a leader. Sasa wewe ukiwa kwa kiti, ukitumana condolences watu wanasema isisomwe. Sasa huko kwa kiti ndio, lakini raia wanakataa. Let us listen to the people. I ask the president, his deputy, and the rest of those in government, let us listen to the people. Hawa wananchi tusiwatoze kodi zaidi. Already they are overburdened. Na hiyo maneno nimesikia inataka kuletwa bunge, tafadhali msikubali. Don't allow it. It's too much. These are the same people. Let us have policies ya kusaidia wananchi. Na ndio nikamuuliza rais wakati huo, nikamuuliza rais, sisi tulisema mambo ya mama mboga. Siku hizi hakuna mtu namtaja. Mambo ya bodaboda hakuna mtu nataja. Tukasema tutatoa watu kutoka bottom waende hapo. Kuna mtu alitoka chini kwenda juu? Muko chini ama muko juu? That is the issue. Those were the issues. Those are the issues I was telling the president. Let us listen to the people. Hii watu tuliwapatia maahadi mingi sana. We promised them a lot of things, but we are doing the exact opposite. Mimi nilisema hii mambo ya abduction nikiwa Mombasa and extrajudicial killings. Nikaambiwa ati ninaingilia vikosi vya usalama. But I was just being truthful. I spoke about all those things because I'm a truthful person. Na ndio nimerefer president kwa hiyo verse of the Bible. And you shall know the truth, and the truth shall set you free. The culture of lies in our government has permeated the entire government. Leaders, everybody ni mtu ya uongo. Ati pale Embu walikuwa wanasema ati mimi ndio nilete hiyo watu. Mimi hata walininyima kiti pale kwa jukwaa, nikaenda kukaa na raia. Nikitajwa hema karibu inapasuka. Anasema ati nimeleta hiyo watu. Sasa people leaders wanamdanganya rais. Na mimi unajua nilikuwa namwambia ukweli na ndio walikuwa hanitaki. Nikamwambia ground imeanza kuharibika, watu wanalalamika mambo ya kodi, watu wamelalamika juu ya hii, makanisa yanaingiliwa, tulidanganya kanisa, tumetoa hii uongo, watu ya housing, mambo ya housing watu hawataki, watu wanataka wajengewe barabara, wawekewe stima na maji, mtu alijengea nyumba yake. Those things I was telling the president the truth. But leaders wako pale around him, sycophants, wanamdanganya rais. A man who was popular hapa kwa mlima, popularity yake iko juu ama iko chini sahi? Iko chini ama iko juu? Because people are lying to the president. Instead of just being forthright and tell him there is a problem. This mountain is unsettled. Kenya is unsettled. Find out what is the problem. They are just cheating him. That people are being mobilized, that watu napewa pesa. Lakini uzuri ya hii uongo siku yake tu ni chache.
Uongo unaendelea kidogo kidogo, unakuja kukutana na ukweli pahali nafika. And let me say, this mountain, next year, the political movement that will start in this mountain, 202 will look like a joke. And we shall join other Kenyans to get on the right trajectory and define our destiny. But let me assure everybody that never again shall any leader take this mountain for granted, and never again shall we ever gamble our vote. Our vote will be well organized, well calculated, well anchored, and protected, so that the mountain will never find itself in a very awkward position we find ourselves in. That despite having contributed the majority in government, we are mere spectators and outsiders. Wengine ndio wako pale. Pale KRA watu wetu wamefutwa kazi. Wapi watu wamefutwa? Nikiongea, wacha ukabila. Nikisema watu wetu wapewe viti, wacha blackmail. Yet we contributed very immensely to this administration. We'll be very careful. Naendelea kuongea na watu. Viongozi wetu wa kanisa tunaongea. Wafanyi biashara wetu tunaongea. Professionals wetu tunaongea. Hao viongozi wale wako na akili na wanapenda watu wetu tunaongea. Januari hii nitamueleza vile tumesikizana.